Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Nataka kusema hivi, muungwana ni matendo, na usiposifa ufa utajenga ukuta. Mpaka hapo tumefika, sisi hatutaki kubembelezana na serikali ya Kenya. Nataka kuambia ukweli wa leo, kuanzia rais mpaka sub chief aelewe kwamba sisi ndio tumewaajiri. Hao ni wafanyakazi wetu, hao hawajatuajiri. Madaktari, hii ni kitu ambayo katika katiba yetu, na si siku ya kwanza watu wa Bunge la Mwananchi, Justice Alliance na wengineo wa civil society kujoin hii mgomo wa madaktari. Tulikuwako last week na leo tunapeana onyo, ikiwa kwamba Nakhumicha hataki kuchukua hatua immediately pamoja na president, akumbuke hivi, Bunge la Mwananchi ni mmoja wa wale ambao walianzia maandamano ambaye tulikuwa tunavutana. Kwa hivyo kurudi tena kwa barabara na tuvurugane, kila mtu sasa akataa kufanya kazi, haitakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo tuwafanyia only 7 days. Ikiwa kama wachukui hatua, si yenyewe tutachukua hatua, kwa sababu hatuwezi kuwa tunasumbuana. Neno la pili, wanayekufa ni wetu. Hawa wakipata ugonjwa huenda ng'ambo. Sioni ni serikali aina gani ambaye hawakonziti vitu vile ambavyo inavyoenda. Bunge wa Kenya 290, kila moja ulipwa shilingi 877,500. Ukiongezea allowance, sitting allowance ya 6,000 per day, wakati ambayo wanaingiza milioni. Hiyo milioni wale wanaongeanga hapo ni less than 50. Hao watu wengine kama si waizi wanakuanga akifanya kazi gani?
Bunge la Wananchi.
Mashinani.
Nataka kuuliza ya pili. MCA ukiangalia mshahara anayelipwa ni almost 300,000. Ukikata, ukiongeza allowance na nini na nini, inakuja kitu kama 500,000. Hiyo 500,000 huyu au wale wanaongeanga hapo city na zingine kwa count ni watu less than, unakuta kama count iko na ma MCA kama 80 na kitu, na wale wanaongeanga ni less than 5. Hao wengine wamenyamaza, waizi ambao wanaitukula na madaktari ambao wanatibu watu hataki kuwalipa. Kama hii serikali si wajinga, wajinga ni gani? Tasema hivi, hatutavumilia kuumia. Hii iwe ya mwisho, hii wiki iwe ya mwisho. Next week ikiwa kama wachukui hatua, tuko nao hapa kwa hapa, tutavaa moja na waseme kama si ni wabaya. Tutaungana tuhakikishe ukweli, haki tuitetee, kwa sababu national anthem ya Kenya inasema haki iwe ngao na mlinzi, ndio tukae na undugu, amani na uhuru. Kama hutaweka haki kama ngao na mlinzi, hakika na kuhakikishia hautapata amani. Mungu awabariki.
Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Mjomba.